Nyie mlilionaje hilo swala?
Sawa Doto, hapo umesema kwamba hayo ni maisha ya watu tu tuyaache, lakini pia mdogo wako Harmonize, wewe umesema wasanii wote ni wadogo zako.
Ehe.
Harmonize tunaona jana yeye amesema kwamba ni bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali samaki kwenye
Yaani haya maisha mpaka kukikucha asubuhi, ndugu zangu, unasali. Yaani uamke saa 12 mpaka saa 12 na kukuta katawaze maji sujudu. Anasemaje Harmonize?
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali samaki.
Kuliko walinyama na kwenye maneno. Oya, mimi nilikwambia we nunda wangu yatakukuta. Unaona sasa? Kaa mbali mita 100, maisha yako yale yale ya kislogani. Unaanza tena kurudi nyuma, achana na Mwijaku kidudu mtu. Nilikwambia mdogo wangu, Mwijaku kidudu mtu. Siku zote kwa Ikulu mimi nimekaa kimya namna hii. Na kuangalia tu. Utulie sehemu moja. Mara yule Mwijaku akupeleka huku, mara nini? Tulia mdogo wangu, achana naye.
Maana yako ni kwamba Mwijaku anampoteza yule kimawazo.
Sijui, lakini mimi nilimwambia mdogo wangu, achana na huyo Mwijaku kidudu mtu. Sijui unanielewa, kidudu mtu, achana naye.
Mwijaku ndo tatizo.
Wewe naye acha njaa, una mkopo benki. Saizi leo sikukuu ya Muungano unauza magari. Mwangalieni huyu. Huyu kachanganyikiwa nini huyu?
Sasa.
Leo sikukuu ya Muungano, acha njaa. Wewe baada hata umuungishe mtu madafu kule unaanza kutangaza magari. Wewe kila saa unaona mambo ya udalali 10 kwa mwenyewe 2 nimfichie. Cheki madalali majinzi yao ya ufunguo. Kama madereva taxi wa Buguruni, muangalie. Yule bado si tajiri yule.
Doto
Nashangaa mnamuitaga tajiri. Yule mfanyabiashara.
sio tajiri.
Saizi leo watu washerehekea sikukuu kule kwetu Arusha ya mama, yeye anaanza 10 kwa mwenyewe 2 nifichie, anaanza kuposti magari. Yule mzima kweli.
Sawa bwana Doto. Doto, wewe unasemaga wasanii wote ni wako, lakini siku hizi watu wanaona kama vile umekuwa una mpamba sana Rayvanny kuliko wasanii wote. Jana tu umetoka kuposti kwamba akitokea msanii akionyesha vibunda kumzidi Rayvanny unaacha kuwa wewe
Ngoja nikwambie. Kama hivi mimi najiuzuru balozi.
Unacho kwa influence.
Najiuzuru balozi. Ndugu wangu ana mzigo afu ajionyeshe. Kwa hiyo ndo anawafundisha wale wanaotaka maneno mpaka wanasemwa bora ule ugali dagaa kuliko kula ugali samaki, wali samaki. Mdogo wangu si unamuona jeshi la mtu mmoja. Hana shobo na mtu wala nini Rayvanny. Akitoka kwenye kazi zake nyumbani na mke wake basi na ulinzi wake, maisha yanaendelea. Sasa hao wengine wanataka shobo, kutembeleana, kupostiana, kufuatana ma DM, ndio maana maneno hayaishi. Unajua DM ni kitu kikubwa sana cha uchonganishi kwenye maisha.
Kwani DM ni nini?
Sijui mlosoma. Mimi naona tu cha blue pembeni kinawakawaka. Mtu akitoka kinazimika.
W kile ni kuwa online, DM ni nini?
Si ndo labda wewe ndo nieleweshe. Mimi nikiona nikifanyaga hivi naona mtu yupo. Ndo yupo hapo naambiwa.
Ndio unaambiwa
Yupo.
Yupo online manake.
Kikitoka kile cha blue kaondoka kaenda kula. Sio sasa ndo DM iko hivyo.
DM ndio chonganishi.
Ndo uchonganishi wa maneno kile kidude cha blue. Na mimi nikiomba DM tunakiwahi kuangalia. Kweli wapo. Kikitoka kile cha blue nasikia ndo kaondoka kaenda kula.
Ukaenda kula.
Ndo DM kile.
Kwa hiyo Rayvanny unaamini ndo msanii ambaye ni tajiri sasa hivi kuliko?
Si tajiri. Ni ambaye mwenye akili, mwenye upeo wa kimaisha. Kila mtu tajiri, hata wewe tajiri na fulana lako la binzari. Sawa? Kila mtu tajiri. Je, una nidhamu na pesa? Sawa bwana, una disiplini na wenzio? Sawa bwana, duniani hakuna tajiri, kila mtu tajiri. Yaani wewe hiyo afya yako mpaka umefika hapa, wewe ni tajiri mkubwa sana. Je, tu uwe na nidhamu na wenzio, jamii na kutambuaje, unawatendea vyema basi. Hakuna tajiri. Hakuna tajiri hapa. Wapiga mziki hakuna tajiri. Hilo futa. Yaani hilo futa kabisa, wapiga mziki hakunaga tajiri. Wana riziki tu za kawaida.
Hakuna tajiri anaimba.
Sijui unanielewa eh?
Hakuna tajiri anayeimba.
Ingekuwa kuna mziki kuna tajiri wangependana. Yaani leo usirudie tena katika muziki yetu hapa Afrika hakuna tajiri. Wana riziki tu ya kidunia. Basi.